Nataka tu simu. Nataka kuachia hiyo story ziko hapo.
Akupee simu, akupee simu, akupee simu.
Hiyo kenye mnataka kutafuta kwa simu yangu ndo nataka nijue kwanza ndo nitoe simu.
Okay, nisaidie tu simu please. Umeiweka wapi?
Ah, unataka simu yangu kufanyia?
Eh? Eh?
Kufanya?
Nataka tu kuangalia simu yako, vitu zenye ziko hapo ndani.
Ai.
Unaona hizi unaona
Hey,
Vitu zenye ziko hapo ndani pekee.
hizi, unaona hizi, unaona, unaona.
ati vitu zenye ziko ndani?
Ama are you sure you are not cheating?
I'm not cheating.
You are not cheating.
Mbona unakata simu if you're not cheating?
Simu ni yangu. Mnaitaka nini?
Wewe mbona usipeane ufanye hii maneno ikuwe rahisi?
Ni maneno gani mnataka na simu yangu? Ni maneno gani?
Si upeane simu my dear, what's happening?
Nipeani. Simu ni yangu.
Umejua hatutaki kutumia force hapa. Tafadhali. Hatutaki kutumia force. Cause niko na securities wangu wako pale.
Umesema unanipenda, umesema hauna mwingine. Si upeane simu
Kindly tupatie simu.
Nipeane simu.
ijulikane.
Ni
Tupatie. Hello guys, what's up good people? Is your boy here Riaga mwenyewe manzee. Vile tunasemanga tunawaletea hizi vitu popote mlipo manzee. Mliona pale Baba Mark na Mama Mark wakikutana, ilikuwa ni majuto. By the way, hata mimi sikufurahia. Na leo nikafanya juhudi juu chini, at least nikatafuta Baba Mark na nikatafuta the side chick. Sijui kama ni side chick ama ni wife wa mwisho, sijui nitamuita aje. So at least we have a conversation. Baba Mark atuambie mbona akaacha familia yake ikihangaika huku nyumbani, akakuja kujituma kwa mabibi wengine, aswa kwa side chick wake Monica. Wah, not Monica, Kate. Kate, welcome on set. Habari yako ya leo?
Salama sana.
Uko sawa? Mzee, habari ya leo?
Mzuri sana baba.
Naona nguo umevaa hapa hivi ya ODM. Machungwa machungwa.
Ni orange, ni orange, ni orange.
So, welcome on set.
Asante sana.
Okay, mzee, mimi the main reason why nimewatafuta hapa leo, niko na issues mob sana na wewe. First of all, huyu ni bibi yako ama huyu ni side chick wako?
Huyo ni bibi yangu huyo.
Huyu ni bibi yako.
Bibi yangu huyo.
Unapenda mzee kabisa?
Nampenda.
Unampenda? The last time I checked, ulikuwa unasema wewe unapenda Collins.
Collins nampenda.
Na mzee?
He, nampenda pia.
Mzee, mbona ulichoose huyu dem over your wives?
Unaona Riaga, maneno za boma ni mingi. Na ukikuta mzee labda ametoka kwa boma ameenda labda amepata kamsichana kamdogo, si ati haina sababu. Lakini najua saa hii wazee wanatakanga wale wasichana wako chap chap, eh? Wale wanaweza, yani wale wanaweza fanya vitu zao vile wanataka haraka haraka haraka.
Haraka haraka, yeah.
So huyo msichana pia niliona ni mtu bado myoung, anaweza fanya vitu zangu vile mimi nataka.
Venye unataka.
Na pia unajua wazee wanatakanga wasichana wale damu yao bado iko fresh bado.
Iko fresh. Na mzee, kwani haukuwa hata na itia, like haukuwa hata na inasemwaje? Huyu ni rika wa mtoto wako mdogo. Huyu ni rika wa anaitwa nani yule msichana? Fei. Huyu ni rika wa Fei, msichana wako.
Unaona ikifika kwa mapenzi, mapenzi hainanga kitu kama bara unaangalia miaka ni nini. Unaona mapenzi bora mmependana, umeelewana vile mtaishi. So nilimpenda pia akanipenda. Na niliona sio msichana mdogo vile, labda ni mwili tu.
Fei, the last time I checked, Kate, the last time I checked, niliona unasema unajuana na Fei. Unaona? Na huyu ni baba Fei. Mbona ukaamua tu kufall in love na Fei? Na huyu umejua ni babake Fei.
Si hapo nyuma, hapo awali nilishakuambia vizuri kitu nilikuwa napitia. So niliamua tu kukaa na yeye venye alikuwa supportive to me.
Na mzee, huyu ni msichana mdogo sana. Unaona? Of which huyu ni mtoto wa shule. Sijui hata ni mtoto wa shule ama ni nini, but ni campus girl.
Mtu wa campus ni mtu amekomaa. Ni mtu anajua mazuri na mabaya. Sawa.
Na umechukulia aje hii story juu ako na mtoto wa mtoto wako mkubwa na bado ako na mimba yako? Umeichukulia aje ama hata ikushtui?
Hiyo story ya ati ako na mtoto wa mtoto wangu, hiyo naona tu ni kama drama, unaona? Juu wakati tulikutana hakuniambia vitu kama hizo. Na kama ilifanyika wakati huo, sasa unajua hiyo ilikuwa wakati huo, lakini sahi ni sahi.
Na nikuulize mzee, kama uko na finance ya kufanyia huyu dem hizi vitu zote, mbona uka neglect familia yako haswa kwa kina Mark?
Si ati nilineglect familia. Familia bado wako na bado wanaishi vizuri. Ni vile tu unajua wazee wanatakanga tu mahali anaweza tuliza akili kidogo. Nimekuambia maneno za boma ni mingi. Sasa at least unaweza pata mahali pa kutuliza akili. Ndio ufikirie what next. Yeah.
Na sasa nikuulize mzee, uko na mali, si ndio? Can you tell me some of the mali zenye uko nayo yenye ulisign under this girl?
Huyu msichana wakati tulikutana, nimemtoa mbali sana. Na yeye pia niliona kuna roho ya kukaa na mimi. Akanionyesha hiyo mapenzi ile alikuwa anataka. So kwa hiyo mapenzi niliona at least zile niko nayo nimgawie kidogo, yeye pia siku moja jitegemea.
So ulimgawia nini na nini na nini? Tunataka tu tujue hapa live on camera. At least ukiongelea ulimgawia hii na hii na hii tujue.
Kuna nyumba niko nayo Kileleshwa. Kuna apartment hapo nilimpatia moja. Kuna gari niko nayo ya lori ya kubeba mzigo. Hiyo pia niliandika jina yake. Kuna shamba pia hii niko nayo upande ya huko Ruai. Kuna ka parcel nilimgawia huko tena pia. Zingine bado nafikiria kama nitampatia ama nitapatia familia pia.
Faith, can you confirm, nani Kate, can you confirm kama hizi vitu ni ukweli zenye anasema?
Ni ukweli.
Uko na gari
Si ndio?
yenye inabeba mzigo na uko na apartment vile amesema, na uko na shamba Ruai.
Yenye na transport. Si ndio? Ziko.
Mzee, mbona ukaamua kufanya hivi na msichana wako haendi shule?
Si ati msichana haendi shule, msichana alikataa kwenda shule. Na unajua saa hii huwezi lazimisha mtu na kitu ile hataki. Na mama yao pia alikuwa mjuaji, alijua mingi, alikuwa mtu wa kupiga kelele. Sasa juu nilipatana na mtu mwenye anaweza fanya roho yangu itulie kidogo, na nilimpenda yeye pia akanipenda. Sasa unaona maneno za love saa zingine inaweza fanya ufanye vitu extraordinary. Yeah, but I don't think I'm regretting anything because love is what matters a lot.
Oh, love is blind and love is what matters a lot. Na mzee, mi naona okay, bibi yako mkubwa ni nani kati ya Mama Monica, Mama Collins na Mama Mark? Nani ni mkubwa?
Bibi mkubwa ni Mama Collins.
Mama Collins. Yeye ndio bibi mkubwa. Wah, na Mama Mark ni aje ulienda ukamwacha ushago na ukakuja ukanunulia Mama Mark, Mama Collins nyumba nini shamba huku na ukaanza kumjengea na Mama Monica pia?
Mama Mark hata vile ulimuona, hata wewe naona uliona kama ni mtu, ni mwanamke mwingine, yani kumuelewa ni ngumu. Unaona, ni mtu mwenye anapenda vita, mtu wa kelele. So vitu kama hizo unajua siku hizi wanaume watakangi. Wanaume wanatakanga yule mtu anaweza sikia maneno yake na afanye vile anataka.
Anataka.
Na sasa niliona ameshikana na familia, watoto wake wataki kusikia maneno yangu. Watoto wataki kuenda shule, nikiongeuliza yeye pia analeta maneno mingi. Sasa niliamua nimwache na watoto wake waendeleze maisha yao vile wanataka. Sasa nikapatana na huyu mrembo wangu sasa.
Aswito. Darling. Ukapatana na darling. So wewe unafeelaje kudate mtu rika ya babako?
Ndio tunasema
Mi niko tu sawa kabisa.
Uko comfortable? Na mbona every time Collins akiwa hapa unasemanga wewe unapenda Collins?
Collins nampenda sana.
Na umejua ufai kuongea vitu kaa hizo.
unaona huyu sasa vile anaongea maneno kama hizo.
Nampenda.
Najua sasa kama mtu anawapenda anasema anapenda kijana yako. Unajua I don't understand what he's talking about. Juu hizo mali zangu zote nimeweka jina yake. Sasa sijui Collins ampea nini, anasema anapenda Collins. Unaona? Na hizi naona tu ni kama sini shetani ndiye imemwingilia ama ni nini. Ya juu anafaa ajue nimemtoa wapi na tumefika naye wapi. Yeah. Kuliko kukaa hivi maneno za ujinga kama.
Kuna kitu nataka afanye Ndio nimuonyeshe wala venye nataka nisimwambie napenda Collins. Nataka andike hizo mali zake zote zenye anasema ati zimebaki bado ana load kama ataandika jina yangu ama ataandika. Akishaandika then nitamwambia tu kila kitu.
No, unajua hata kama nilikupenda nimeweza kugawia zile kidogo zile ziko, lakini sasa unataka uchukue zote, alafu hao watabaki na nini? Unaona? Huko pia niko na familia. Unaona? Kama unataka yani kuchukua yote, sasa hiyo inamaanisha yani haukuwa yani haunipendi, yani ulikuwa unapenda mali yangu. Of which I don't see something good on.
Lakini hukuniambia hizi before. Hukuniambia mali zako utakuwa unagawa huku na huku na huku. Sasa hizi ni kitu nimekuja
Lakini umeshajua tayari niko na familia. Unafaa shukuru Mungu kwa zile hizo nimekupatia. Unaona? Si ati tunataka kunyakua yote alafu wengine watabaki na nini?
So umesema bado una load kama hizo zingine utaandika jina yangu ama hutaandika?
Hata kama na load ujue pia naweza load na nikose kunini, naweza kosa kuload pia.
Sawa, basi hata ukisikia napenda Collins usishtuke.
Hakuna zisishtuke. Unajua mimi naona utafanya nikasirike na sitaki kukasirika saa hii.
Usikasirike.
Nilishakwambia hata wengine wanatokanga bure, lakini wewe afadhali nimekupatia. Unaona? Kwa nini huwezi accept hizo nimekupatia hata kama ni kidogo na move on? Unaona? Na hao pia wapate ingine hata kidogo. Si hata hao pia wako na familia. Yaani hata kama nilikutana na wewe tulipendana, lakini si ati sasa anaweza neglect familia hivyo.
Uliwa neglect, so, ulificha, mbona hukuweka wazi alafu kila kitu ijulikane? Wewe ndio ulificha, wewe ndio ulifanya mistake.
Hakuna mistake hapo.
Wewe ndio ulifanya mistake.
Hakuna mistake hapo.
Elewa tu ulifanya mistake juu uliniambia huna bibi, huna watoto. Na mimi kukuja huku nikapata uko na wamama watatu.
Sasa unaona sasa unasema ati nilifanya mistake. Wewe mbona hukuniambia uko na mtoto na Collins?
Ha?
Mbona hukuniambia uko na mtoto na Collins?
Mimi sikujua Collins ni mtoto wako.
Na mbona hukuniambia mtoto mwenye ulikuwa nao ni wako?
Ulijua vizuri mtoto alikuwa wangu, lakini saa hii unageuza story.
Uliniambia ni mtoto wa sister yako.
Wewe ndio unageuza story, mtoto ni wa sis, lakini mtoto ulijua vizuri ni wangu.
Unaona? Kama ningejua ni wako ningejaribu nijue baba mtoto ako wapi. Unaona?
Nilikuambia aje? Nilikuambia baba mtoto alikuwa wapi?
Hizo hukuniambia mimi.
Saa hizi una nini?
Unaona?
Umesahau kila kitu.
Hakuna mwanaume anaweza kubali kusomesha mtoto wa nini wa mwenzake.
Na unajua wewe ndio unasema kitu haujui hapa. Aje ulikuwa unafundisha mtoto wa sister yangu kama hujui ni mtoto wangu?
Uliniambia sister yako hayuko. Sasa ningemwacha na unaishi na yeye.
Alienda wapi? Alienda wapi?
Unaona?
Mtoto wa sister yangu alienda wapi?
Sio kama hizo hukuniambia, unaona?
Wewe uko serious.
So we unataka mali zingine bado ndio umpende?
Nataka ongeze au niongeze plot zingine.
Kuna plot nitakuongezea.
Utaongeza nini basi? Kama si plot, shamba.
Kama uridhiki na hizo nilikupatia area, tafadhali urudishe zote uende na Collins.
Sawa, usisikie chuki nikikwambia napenda Collins.
Unajua unaongea hivyo na hata hizo bado nimeandika tu jina. Kuna mali nimedhibitisha sasa ni zako. Unaona?
Ulishadhibitisha, kwani umesahau na hadi sign zako ziko hapo?
Bado naweza zichukua zote ubaki bure.
Na sasa si niko nazo, utazichukua wapi? Mimi ndio niko nazo, utazipata?
Uko na hizo mali zote.
Atazipata.
Uko na ni documents nini mali?
Si ndio? Sina jina yangu iko hapo na signature yako iko hapo ndio inaonyesha.
Hizo zinaweza kuwa revoked, zinaweza kuwa revoked.
Ati.
Wewe umesoma nini?
Ndio saizi unasema hivyo.
Au unafikiria kama nilikufundisha unajua mimi kuniliko? Wewe unacheza wewe.
Mimi sinajua niko nazo.
So mzee, mimi the main reason why tulikuja hapa at least tujue ukweli, si no? Cause huyo msichana anasema ako na mimba.
Ukweli alishajua hiyo mimba anasema ako nayo. Okay, naweza sema ni yangu lakini sasa unasikia hizo maneno mingi anaongea. Mara anapenda Collins. Sasa nitajuaje kama ni yangu? Unless tuende hospitali to confirm. Juu hizo story nyingine ameanza kuleta sasa hata mimi nimeanza kushuku hiyo mimba.
Unashuku mimba? Huu juu ulipatiana mimba.
Sasa kama unasema unapenda Collins, unanipenda huku, mimba ni ya nani?
Mimba ni yako, napenda Collins lakini mimba ni yako.
Unless tuende hospitali to confirm vitu kama hizo.
So to demand for DNA test.
Ndio?
DNA test tumekubali. Wewe uko sure mimba ni ya mzee?
Mimba ni yake.
Uko 100% sure?
Mimba ni yake, anajua.
Na sasa wakati itajulikana si wangu utafanya namna gani?
Si itakuwa ni hivyo.
Lakini mzee, umejua huyu ni msichana unapenda na tena unampenda kabisa.
Wewe naona unaelewa.
Ikipatikana mimba si yako, utafanya nini? Utachukua mali zako ama you will fight for what you love?
Sasa haja gani ukae na mtu mwenye anakuchezea? Eh? Yaani kama aliona hizo vitu yote nilimpatia, yani haina maana, bado anaenda anapata bola mwingine. What is that?
Bado hatujathibitisha ya kwamba kuna ball ya mtu mwingine.
Kama itajulikana sasa hapo nitaamua. Hapo nitaamua.
Nitamuaje?
Unaona?
Utamuaje?
Nitaamua hiyo sio usafai kujua saa hii. Bora tu ijulikane mimba si yangu.
Nikae nikijua. Hata kama utakuja kuzichukua hizo vitu
Na wewe uko sure mimba ni yake? Hauna boyfriend?
Boyfriend. Boyfriend si ulishamuona?
Umejua hapa tunaongelea vitu serious. Wewe hauna boyfriend?
Boyfriend ako.
Nani huyo?
Si ni Collins.
Collins alikuwa boyfriend wako wa kitambo na ni mtoto wa huyu.
Kitambo. Eh, useme hivyo.
So msharudiana ama?
Mapenzi kwa hapo moto kati yangu.
Kwani haujui Collins ako na bibi?
Si najua. Najua.
Unajua ako na bibi?
Eh.
Na mbona unasema mapenzi iko hapo moto?
Moto, siwezi choma, ni moto.
Hata sasa tukicall Collins hapa hivi tumuulize kama mnapendana atasema mnapendana.
Muulize. Muulize, mpigie.
Unacheza wewe. Wewe naona unacheza wewe.
Sichezi. Unataka kunipiga?
Kichwa chako ni mzuri kweli?
Iko sawa kabisa, sisikia hata.
Ama unaona nywele ikiwa hapo unaona sasa iko sawa. Kichwa chako haifanyi kazi wewe.
Wewe mbona umenyoa? Wewe mbona umenyoa?
So tufanye aje Fadhi? Tufanye aje?
Sitaki kusikia story ya Collins hapa.
Utaki kusikia story na Collins kwa hii relationship yenu?
Sitaki story ya Collins hapa. Sitaki kusikia.
Okay.
Unaona? Sitaki kusikia kitu kama hiyo. Kama bado anaona napenda Collins.
So, mzee, umesema wewe half of your properties ushampatia tayari.
Yes. Nimeshampea. Shampea.
Ushampea?
Kabisa.
Wewe umeridhika na hiyo?
Bado. Sijaridhika.
Sasa kama hujadhirika ni nini tena unataka?
Hata hiyo ya kina mama Mark, mama Monica na mama Kolo. Na, nataka uweke kwa nini yangu zote.
Kwani kupenda wewe ilikuwa kunimaliza?
Nikumalize aje? Nikumalize aje? We jenga. Na kumalize.
Kujenga nini? Kwani kusomesa sijakujenga?
Sijamaliza bado. Hiyo imaanisha bado hujamaliza.
Unataka kumaliza mpaka wapi? Si wewe mwenyewe sasa ujitafutie.
Sijafanya graduation.
Nimekupatia gari, nimekupatia shamba, nimekununulia plot. What's up? What nini tena?
Sijaridhika bado nataka zingine.
Nani unataka tena nini tena?
Nimepea kina mama Kolo.
Kwani Wewe ulikuja kunimaliza wewe kumbe.
nyumba ya mama Kolo.
Wewe hukuja hapa kunini?
Na Baba Kolo Unampenda?
Hata kumbe uko nayo. Nilikuwa nampenda lakini sasa vile unaongea ongea ujinga bwana.
Ulikuwa una sasa hii unipendi.
Sasa hata kama nilikuwa nakupenda sasa hii, hata bwana nakupenda ndio, lakini vile unaongea ni nini hizo unasema?
Wewe nimeongea vibaya, nimeongea shit.
Wewe unaongea vibaya?
Sijaongea vibaya.
What do you want?
Si kitu nataka nishakwambia already, kwani hujasikia?
Ah, wewe uko na ujinga wewe.
Ujinga ni gani? Hakuna ujinga hapo.
Kate, wewe unampenda ama unapenda tu mali zake?
Mimi nampenda bado.
Huyu anapenda mali, anipendi huyu.
Mali gani? Sasa hizo mali kidogo yenye umenipenda unasema hapa tunapenda mali Ni
Yaani ni kidogo. Kwani kwenu mko na hizo vitu?
Si ndio? Kwani kwetu nadhani tuko nini sana, tuko chini sana.
Mbona hukusoma kama uko na mali kwenu? Uanze kuleta ujinga hapa saa hii.
Ulikuwa unataka kunisomesha.
Tunataka
Wewe ndio ulikuwa unataka kunisomesha. That's why nilikubali kuja unisomeshe.
Unaona Riaga? Huyu kichwa chake naona inaruka. Huyu kichwa chake inaruka kusema tu kweli. Juu imagine umechukua mali yako yote hata sasa unaona inaonekana nilikuwa nimeneglect familia yangu. Juu ya huyu dem. Unaona? Akona boss sijakataa. Lakini ni nini tena hizo anataka?
Mbona una demand hizi vitu
Kumbe ilikuwa kunimaliza ama ni nini?
Nataka juu zitabaki kwa huyu mtoto wake.
Itabaki kwa mtoto wake.
Eh.
So huyu mtoto mwenye bado ako mdogo hata hujui kama umesema hizo mali zote zitakuwa, una demand hizo mali juu ya mtoto.
Juu ya mtoto. Mtoto atateseka na ako. Sasa akikanya mtoto, mtoto atakuwa ana survive tu poa.
Kunyakua mali ndio mtoto atateseka. Kwani mimi nitakufa kesho?
Atateseka. Mimi najua. Wewe si ndio unajua siku yenye utakufa, mimi najua.
Huyu ni mwizi huyu bwana. Huyu ni mwizi.
Na unampenda? Si unampenda?
Nampenda lakini sasa una zingine hata unaona ni kama ulikuwa unapenda mwizi bwana.
Na wewe umesema kila mali yenye iko kwa jina yako pia urudishi?
Sirudishi. Narudisha ya nini?
Eh?
Sirudishi.
Au urudishi?
Ai.
Baba,
kama unaongea hizo ujinga utarudisha.
Nirudishe.
Unaona?
Ulishaeka sign. Hakuna, ulishaeka sign hapa. Hakuna
Ile kitu tunabaki nayo hiyo kusomesha tutabaki nayo.
Na nikuulize Baba Collins, uko sure ball yenye huyo msichana ako nayo?
Ah, huyu nimeanza kumshuku bwana Riaga. Nimeanza kushuku.
Umeanza kunishuku?
Eh, nimeanza kushuku kuna ujinga.
Unanishuku juu ya nini?
Na kama unaleta ujinga nitakugonga.
Hii mimba ni yako na uta take responsibility.
Ni ya nani?
Ni yako.
Wewe nitakugonga.
Ni yako.
Baba Collins, Baba Collins. Huyu ni demu mwenye wewe unampenda. Si wewe ndio ulikuwa umempenda?
Kama mapenzi hizo saa zingine mtu akileta ujinga kama hizi bwana.
Sasa umeanza kushuku ball si yako tena.
Sasa unless i confirm kwa daktari ijulikane mimba ni yangu, nitakubali sasa.
Utakubali tuende kwa daktari? Utakubali tuende kwa daktari confirmiwe?
Wanunue test kit. Wanunue test kit.
Uko sure ball ni yake?
Unaenda kwa
Ball ni yako.
Uko sure ball ni yake?
Ball ni yake.
Eh?
Eh.
Uko sure 100% sure?
Niko sure.
Na anatoka wapi?
Sa hata
Kolo mgani?
Wewe unashinda ukitajataja hapa.
Mimi nimeita Kolo. Umesikia nikiita jina Kolo? Mimi sijaita Kolo.
We.
Ni nini?
Sasa wewe unapenda Baba Kolo ama unapenda Kolo? Unapenda nani?
Nampenda.
Unampenda?
Mm.
Juu ya mali ama juu ya mapenzi?
Nampenda.
Na sasa kama unanipenda, si uridhike na hizo nimekupea?
Sijaridhika, ndio maana sijaridhika. Nataka
Kama unataka kuleta shida za kwenu zote kwangu ama ni nini?
Shida za kwetu, kwani kwetu kuna shida?
Yeah.
Wewe umeifika hata kwetu.
Si uko na simu? Nisaidie simu yako. Nisaidie simu yako tafadhali.
Unataka nini?
Hapana, nipatie simu yako, nisaidie simu yako.
Kama kuna simu peane.
Mnataka simu yangu mnataka kufanyia?
Na mbona unakataa?
Tusaidie tu simu.
Unanipenda, mbona unakataa?
Tusaidie simu.
Si wewe umeomba, si ndio?
Si upeane, huyu ametisa simu, si upeane kama unanipenda.
Wewe unataka simu yangu ufanyie?
Nani alinunua hiyo simu?
Simu nilibaia. Imagine nilinunua hiyo simu 30,000.
Ni wewe ulimbaia. 30,000.
Yes.
Ulibaiwa simu 30,000.
Eh, alibai.
30,000.
Eh.
Mzee, unabaia huyu msichana 30,000 simu na mtoto wako asomi aendi shule.
Mapenzi Riaga, mapenzi, unaona mapenzi. Nilikuwa napenda huyu demu. Kusema tu kweli napenda huyu demu. Unaona?
Sasa umpendi.
Unaona? Hata saa hii bana nampenda, lakini vile naongea Riaga, hata nimeanza kuwa na wasiwasi bana. Nimeanza kuwa na
Wasiwasi ya nini?
Unaona? Mtu kama bado anataka mali yako zingine na anajua tu vizuri. Unaona? Wakati nilikutana na yeye hata kama hakujua niko na wanawake wengine. Lakini sasa ameshajua. Unaona?
Wewe niridhishe tu.
Mbona haijiridhika na hizo?
Wewe niridhishe tu kwanza. Niridhishe tu juu hukuniambia hawa wote.
Kama unataka kuridhika basi uniue.
Mimi nikuue? Ndo nini ndio nipate faida gani after kukuua?
Na mbona unanisumbua akili?
Sikusumbui. Mimi nakuambia ukweli.
Tusaidie simu. Tusaidie simu. Tusaidie simu tafadhali.
Achana na hiyo story ya simu kwanza.
Peana simu.
Hapana, tusaidie simu. At least to confirm tu.
Nini unaficha kwa
Hiyo story ya simu mwache kwanza. Hebu tuongee.
Si ati tuache story ya simu.
Unaficha kwa simu, unaficha kwa simu.
Hiyo simu ndio tunataka. Ndio tunataka.
Unataka kutafuta?
Simu ndio tunataka pekee.
Mtafute.
Okay.
Kama unakataa hiyo simu basi ni kama kuna ukora uko kwa hiyo simu.
Ukora gani na wewe unaongelelea? Simu iko hapa.
Si upeane, kwani kutoa simu ni shida?
Shida kwangu, si kwako.
Na kwa nini shida kwako? Kwa nini?
Si ni simu yangu, ulishaninunulia ni yangu sasa, ni yangu. Mimi ndo napea mwenye nataka.
Wewe ndio unapatia simu mwenye unataka.
Kweli itajulikana, hata kama uficha mpaka mara ngapi kweli itajulikana.
Wewe ndio unapeana simu mwenye unataka. Okay, tafadhali nimeomba tusaidie simu. Kuna vitu tunataka kuangalia hapo ya muhimu.
Ni vitu gani? Ni vitu gani hizo?
Udem ni mkora, Baba Collins.
Si nilikwambia?
Udem ni mkora.
Riaga, wewe unaniita mkora.
Sijasema wewe ni mkora, lakini tusaidie simu. Kwa sitaki kuita
Ndio kweli julikane wewe si mkora, peana simu.
Wewe unajuaje si ukora iko kwa simu?
Na mbona unakataa simu?
Okay, uko sure wewe hauna boyfriend?
Ah, si ni huyu. Ni huyu hapa.
Huyu ndio boyfriend wako.
Nini unaficha kama ni mimi niko hapo?
Eh.
Unaficha nini? Si utoe simu.
Si ako hapa.
Sasa unajua simu yangu.
Na yeye ndiye anasema, yeye ndiye anasema utupatie
Sasa ni nini tena unataka?
Mimi ndio najua, basi nipatie.
Ni watu mnasumbua.
Eh? Na nikuulize. Suppose si wewe ni mtoto wa shule na huyu ndiye anakulipia school fee na mali yake yote ni kama amekugawia, mbona bado unataka zile na umejua kuna bibi wengine?
Sijaridhika.
Hujaridhika? Baba, umejua nimeshinda nikikuuliza, mamako na babako amejua about hii story yako?
Hawajui. Hawajui.
Hawajui?
Mm.
Mzee, mi nataka tu simu, nataka kuachia hiyo story.
Akupee simu. Akupee simu.
Kenye mnataka kutafuta kwa simu yangu ndo nataka nijue kwanza ndo nitoe simu.
Okay, nisaidie tu simu please. Umeiweka wapi?
Ah, ah, unataka simu yangu kufanyia?
Eh?
Kufanya?
Nataka tu kuangalia simu yako, vitu zenye ziko hapo ndani.
Ai. Hey.
Vitu zenye ziko hapo ndani pekee.
Ati vitu zenye ziko ndani?
Ama are you sure you are not cheating?
I'm not cheating.
You are not cheating.
Mbona unakataa simu if you're not cheating?
Simu ni yangu. Mnaitaka nini?
Wewe mbona usipeane ufanye hii maneno ikuwe rahisi?
Ni maneno gani mnataka na simu yangu? Ni maneno gani?
Si upeane simu my dear, what's happening?
Simu ni yangu.
Umejua hatutaki kutumia force hapa. Tafadhali. Hatutaki kutumia force. Cause niko na securities wangu wako pale.
Umesema unanipenda, umesema hauna mwingine. Si upeane simu.
Nipeane simu.
Tupatie simu.
Ijulikane.
Tupatie simu.
Nipeane simu.
Tupatie simu.
Upeane simu ijulikane.
Tupatie simu.
Acha ni load kwanza kama na.
Tupatie simu. Hakuna cha kuload hapa.
Kitu na load.
Hakuna kitu una load hapa. Tusaidie simu na uweke password.
Kwanza naona una delete, hakuna kitu una load hapo. Nonsense.
We na ni nini? Shida yako ni nini?
Peana simu, acha kunisumbua akili.
Simu sipeani. Simu ni yangu.
Okay,
Chukua hii simu na nipeane.
Sikupei. Simu ni yangu.
Umekataa tena kumpatia simu na yeye ndiye alibai.
Alishaninunulia. Kitu umepewa ni yako, ni yangu.
Simu ni yake, Baba Collins amesema simu ni yake.
Ni yake, lakini chenye unataka kuona kwa hiyo simu ni hizo zote maneno anasema ni ya kweli ama anadanganya sisi. Peana simu.
Maneno gani ni ukweli ama ni uongo?
Okay, nisaidie simu tafadhali.
Unaficha nini?
Okay, tunataka kuangalia vitu zenye ziko hapa ndani.
Kama kuna maneno. Sipeane simu.
Niweke password.
Ai.
Niweke password.
Kwanza ya WhatsApp ndio nataka.
Ati ya WhatsApp?
Password yako ya WhatsApp ndio tunataka.
Ah, ah. Wewe kwanza ya WhatsApp ndio unataka mbona? Mbona usitake ya
Hapana, Baba Collins, lazima tuweke password ya WhatsApp.
Weka hiyo password.
Tuweke password yako ya WhatsApp tafadhali.
Unajua hata unatuchelewesha hapa. Mimi nataka kuenda mahali naenda.
Ah, na siamke.
Sitafanya kuwa nafanya kazi yako the whole day.
Tuweke password yako ya WhatsApp tafadhali. Kindly, tunaomba. Baba Collins, Baba Collins, hii ni simu unanunua, unanunulia mwanamke.
Eh, nilibaia hiyo simu Riaga. Nilibaia.
Cameraman, can you zoom?
Hiyo simu nilibaia.
Hey. Acha tu nisiongee.
Unaona hiyo simu sio mchezo bwana.
30,000. 30,000.
Hiyo simu sio mchezo.
Acha nisiongee. So, acha hata nianze. Umesema hebu nionyeshe hiyo nini yako. Na umejaa the first thing inaona hapa ni M-Pesa message. Ni M-Pesa message. Ulimtumia
Hiyo ni pesa ni ya siku gani hiyo?
eh?
Ni ya siku gani?
Ni ya leo asubuhi. Leo ulimtumia do 10K.
Ni pesa ngapi? Nilimtumia pesa kitu kama saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi 10,000.
Nilimtumia.
Ulitumiwa 10,000 na mzee?
Eh, si ndio hiyo umeona ama hujaona?
Na umeridhika nayo hiyo 10,000?
Mm.
Hmm? Hujaridhika nayo?
Kitu nilikuwa naenda kufanya sijafanya bado. Hiyo pesa iko less.
Ulikuwa unataka kuenda kufanya nini?
Hiyo pesa iko less.
Na ulikuwa unataka pesa ngapi?
Ulikuwa unataka pesa ngapi?
Nilikuwa nataka 20, akatuma 10.
Wewe tumia hiyo.
Nitumie inaitoshi. Haitoshi, nataka ingine.
Sasa wewe unatumiwa 10K na bado unasema ni less.
Ni less.
Eh?
Hiyo ni less.
Riaga Riaga nimekuambia.
Kwanza nitumie 2, hebu nitumie 2K, hebu nitumie 2K hapa saa hii.
Riaga. Riaga. Riaga nimekuambia tu hapa vizuri.
Ah ah, wewe sikiza kwanza, hebu nitumie 2K saa hii.
Unaona? Kama mtu anakupenda, kama mtu anakupenda ya kweli, eh? Anaweza kuwa ana demand too much hivi kweli?
Hakuna, si akudemand.
Amesema mtumie 2000 sasa hivi.
Alisema tu kwani hauna pesa?
Hiyo ni inatoa wapi? Sikupei, situmi.
Kwanza hiyo 2K ni kidogo, nataka 10K ifike 20.
Hai. Ngoja utangoja mpaka Mungu arudi.
Singoji, nataka unipe saa hii. Usiponipea sieki, usiponipea sieki password ya WhatsApp.
Hai, kwani kama ni ya kunimaliza hivi wacha ikae bwana.
Amesema usipompea aeki password ya WhatsApp.
Kama ni ya
Eh, hizo vitu zenye mlikuwa mnataka kuona mtaona.
Bro, chukua tu simu.
Hebu leta hiyo simu. Nafikiri naweza jua hiyo password ya WhatsApp.
Eh, nilishabadilisha. Nilishabadilisha.
Ndio hiyo nimeweka.
Hmm?
Angalia.
Umeweka nini? Sio hiyo. Hiyo si ni WhatsApp ya nini? Hiyo ni WhatsApp gani?
Unajifanya mjanja, najua chochote kwa hiyo simu.
Hakuna kitu najua.
Unajua kani nikupe hii simu.
Hii WhatsApp haina anything, Baba Collins.
Unaona? Sasa unaona ameanza kudelete hizo vitu. Hebu weka hizo vitu umemali umeficha.
Ah, we unitumie hiyo pesa kwanza.
Ah ah, kuna GB WhatsApp hapa na kuna business WhatsApp hapa.
Hebu weka wapi hiyo password.
Business WhatsApp haina anything, haina message yoyote.
Na mimi pia nakwambia kama hizi weka situmi.
We utume kwanza ndo niweke.
Situmi.
Utume ndo niweke.
Hebu tuweke password ya GB WhatsApp tafadhali.
Hai, siweki kwanza.
Tafadhali.
Anitumie hiyo pesa yenye nimemuomba.
Okay.
Situmi. Nimekuambia haraka situmi.
Sasa
Usitume.
Unaona?
umejua tutakuwa tuna waste time hapa.
Hiyo kwanza awanionyeshe hiyo nilituma. Unaona? Ameridhika naye hata kama ni kidogo ndio tusonge mbele.
Ulisema unanitumia jioni.
Lakini sasa mtu ana demand mingi na hata ile ulituma kidogo hajaridhika.
Ulisema unanitumia jioni.
Ana Sunday, Sunday hakuna mateke tu hivi.
Ulimwambia unamtumia by jioni?
Si ulisema unanitumia yenye imebaki by
Ulimwambia unamtumia by jioni?
Na sasa jioni bado haijaisha.
jioni. Na kwani si ni jioni saa hii?
Jioni haijaisha.
We nitumie tu alafu niweke hiyo password.
Kwani jioni inaisha saa ngapi? Jioni inaisha saa ngapi?
Okay, mtumie basi ndio atuwekee password.
Weka nitume.
Cause ni kama unamtumianga.
Jioni inaisha saa ngapi? Unajua huwezi lazimiza. Mimi ndio najua vile na program maneno zangu.
Ulishanizoesha hivyo. Wewe ndio ulishanizoesha hivyo. Sasa niweke.
Na wewe pesa unataka ya nini?
Eh.
Hmm?
We, pesa nataka za shughuli zangu.
Shughuli zako.
Mm.
Kuna mtu unalipia rent?
Ai. Rent sinalipa yangu. Yeye ndiye anatumanga pesa.
Na wewe si una yeye ndio anatumanga pesa ya rent.
Mm.
Na hii pesa ya 20,000 yenye una demand ya nini?
Mm. Eh, mimi ndio najua kenye nataka kufanya nayo.
Huyu anataka kuleta nilikwambia Riaga.
Shughuli zangu.
Gharama ya kwao yote anataka kuletea. Mimi sikupenda watu wa kwenu, nilikupenda wewe my dear.
Gharama ya kwetu. Na sasa ukinipenda, oh, kupenda watu wa kwetu.
Sikupenda watu wa kwenu. Kupenda watu wa kwenu bwana.
Wewe utume pesa ndo niweke password.
Sawa sawa, ni tafadhali basi niweke ha?
Siweki. Wacha aweke hiyo pesa. Wewe kuna pesa.
Ha?
Ako na pesa.
Umeaminikiwa uko na pesa, si uweke basi hiyo pesa basi.
Eh.
Tafadhali niweke tu password.
We weka.
Tafadhali.
Wewe weka password, acha kutukula akili hapa.
Weka tu. Ah ah. Weka wewe utume hiyo pesa kwanza.
Hiyo yako sasa kama ni
Muweke tu hata kani kidogo at least uone tu vitu zenye ziko hapo.
Anidanganya hata na nisiangalie kwanza.
Riaga nimekuambia vizuri.
Okay, umejua itabidi umeweka hii password ama nitaita security wangu.
Unaona? Riaga nimekuambia tu vizuri. Unaona?
Ili wafanye.
Si wakusaidie kuweka password basi.
Ai, password ni yangu kiko kwa akili yangu, yeye
Unaona Riaga?
Okay, wakusaidie kuweka password.
haezi jua.
Nimekuambia tu vizuri.
Yeah.
No, kidogo kidogo jaza kiba.
Kibaba.
Lakini mtu kama bado hawezi ridhika na hiyo kidogo nimempea.
Ah, wewe ulijua vizuri.
Bado ana demand mingi.
Wewe mwenyewe
Si anionyeshe hata kwa hiyo ndogo nilimpatia amefanya nayo nini?
kwani nilikuwa ai?
Ndio nione haijatosha. Eh?
Nilikwambia naenda kufanya nayo nini?
Huwezi demand 30,000, unapewa 30,000 sasa hivi unaweza pewa hata 20 ama 10, lakini nilishampatia 10, mbona hawezi ridhika na hizo?
Na sasa baba Mark, hata yule mtoto wako ama mama Mark pale ama au bibi yako wawili wakisikia hii story unapeana pesa huku na wao umewaweka njaa, watafeel aje?
Hiyo ni siri yangu na yeye, unaona?
Hiyo ni siri yenyu wawili. Hiyo ni siri yenyu wawili.
Hata yeye hajui huko nimepeana ngapi. Unaona? Lakini
Huyu ako na pesa. Huyu ako na pesa. Hawezi afford four Hawezi ati kukumaliza.
Pesa hata kama niko nayo sio ya kunimaliza kama yako.
Si wewe ndio uliamua umalizwe.
Wewe unajua
Wewe ndio uliamua. Wewe unitumie hiyo doo. Usipotuma siweki. Pia mimi siweki password na kuna kitu mtajua.
Sawa. Umejua itabidi tumecrack hii simu basi kama hutaki kuweka password.
Ai, na si atanunua ingine.
Eh?
Atainunua ingine.
Hii kicrack kwa yatanunua ingine.
Eh.
Okay, tafadhali nakuomba tuweke tu password ya WhatsApp. Hii WhatsApp tafadhali.
We mzee, siweke pesa.
Eka tu tafadhali.
Ai.
Nakuomba tafadhali. Kindly help me talk to her. Eka tu password.
My dear.
Weka password.
Mbona siku
Okay, utatumiwa do.
Unibeg kwanza.
Utatumiwa do.
Unibeg.
Utatumiwa do basi.
Yaani beg.
Mbona siku hizi kuna kichwa ngumu hivi?
Unibeg kwanza ndo niweke.
Unataka nitoe nguo ndo ujue na ile chenye
Hebu tumia zile maneno unatumianga mkiwa na yeye watu wawili.
My dear, kama ni mapenzi ni kupenda, what's happening now? Kwa nini unataka kuleta aibu mbele ya watu?
Sikuaibishi. Wewe ndio unaleta.
Unaniaibisha bwana, unaniaibisha bwana.
Sawa sawa.
Unaniaibisha.
Si ucheat. You don't cheat, si ndio? You don't cheat.
I don't.
You don't cheat.
I don't.
Okay, kama you don't cheat, tafadhali tuweke password. Tuweke password. Kindly.
Tafadhali nakupenda my
You don't cheat. Tuweke password. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Okay. Hapa mi nitasoma kila kitu yenye iko hapa, si ndio? Yeah, nitasoma kila kitu yenye iko hapa. But ya kwanza ni wewe na umeseviwa habi. Umeseviwa habi. Na messages zenye ziko hapa ni tu zenye ya leo. Hi, hi tu. Babe, imagine I can't handle this situation yenye inaendelea. Ukamshow? Okay, don't worry my love. I will handle them myself. Akakujibu, na mbona uliishi kunificha hii miaka yote ya kwamba uko na bibi? Ukamwambia as long as hizo ni zenyu. As long as I am satisfying you, don't worry. I'll do for you whatever you want. Okay, nitumie 20,000 right away juu umesema utafanya chochote yenye ninataka. Ukamtumia screen message, ukamforward ya M-Pesa message ya 10,000. Akajam. Mbona unajam na umetumiwa do?
Na si nilikuwa nataka 20, ametuma 10. Yes. Na alisema atatuma jioni, sasa ndo naona saa hizi bado hajatuma na ni jioni already.
Okay, haina shida. Naona mam messages za mam. Hiyo, huyu mam ni mamako ama kuna mama mwingine?
Ni mamangu.
Ni mamako. Oh, mamako. Ukamwambia umemtumia 10,000. Sinaona hapa ulimwambia umemtumia 10,000.
Mamangu.
Eh. Ulimtumia 10,000.
Eh.
So ulituma akatuma kwao.
Si nilikwambia? Si nilikwambia? Mimi nilikwambia hii sasa ni kunimaliza bana. Hii ni kunimaliza. Hebu atuambie hiyo 20 alikuwa anataka kufanya nayo nini? Jua kuniambia anataka kutumia mama yake.
Wewe ningekwambia nataka kutumia mamangu ungenipea?
Ai.
Ungenipea?
Wewe.
Ah ah.
Wewe.
Jibu tu.
Kumbe haunipende wewe.
Ai.
Wacha tuachane na hizo. Wacha tuachane na hizo.
Kwani kuna wanaume kama mimi?
Ai, we nyamaza, kaa chini hata
Mzee kaa chini, kaa chini. Hapo ukweli itajulikana.
Kwani kuna wanaume pia
Hapo ukweli itajulikana. Kuna Dan, kuna Dan. Dan ni nani?
Dan. Dan ni ndugu wangu.
Ni ndugu yako. Ndugu yako anakwambia hello, hello tu. Nimekumiss, nimekumiss hata mimi.
Huyu ni ndugu.
Unaendelea aje? Naendelea poa. Unakaa poa status yako leo, ulieka status. Hata naona review.
Huyu deme ni mang'aa. Ndio sababu hata kila saa nashinda akitisa tisa pesa. Kumbe nalisha watu wengi bwana. Ah, wewe fikiria maisha yako vile bwana.
Dan ni nani? Dan ni nani?
Ni brother yangu.
Dan ni brother yako.
Eh.
Na mbona anakuambia unakaa poa status?
Na kwani mtu akikwambia unakaa poa, kwani ni kuna ubaya hapo?
Na unaita ndugu yako darling sweetheart, sijui what
Wah. Dan akamwambia nimekuwa nikikwambia to meet, unanilenganga tu mbona? Akacheka. Mnatakanga kumeet kufanya?
Hakuna.
Hakuna. Ukacheka. Akasema so why are you oh, mbona unacheka sweetheart? Ama juu nimekuuliza mbona unanilenganga tukitaka to meet? Ukamwambia mi niko na baby daddy na niko na mtoto kwa tumbo, so I can't handle everything yenye umekuwa ukiniambia.
Hii story achana nayo, mi napenda mtu na date right now. So ndugu yako anakuwa
Na si umesikia nimekuambia aje nakupenda. Nilimjibu aje?
So ndugu yako anakukatianga?
Umesikia kitu nimemwambia?
Ah, ndugu yako anakuanga amekukatia.
Wewe achana na story mingi. Umesikia kitu nimekuambia? Kitu nilimwambia hapa. Nilimwambia aje?
Unaona Riaga? Huyo msichana nitamtupa nje. Yeye nirudi hata kwangu, juu nitawachana na yeye. Na hizo vitu zangu zote utarudisha.
Sasa kwako utakaa na hao makelele wa.
Juu kumbe wewe sio msichana wa kupenda wewe.
Ai.
Unaona?
We.
Tuendelee. Kuna
Haurudhiki wewe, unataka dunia mzima wewe.
Naridhika na nini?
Kwenda.
Lawrence. Kuna Lawrence. Lawrence mnaongelea nayo hizo tu mambo na shule. Kuna Felix. Felix ni fundi wa stima. Umemsave eh?
Stima gani hiyo?
Na siri ya nyumba.
Stima yako inakwanga inaharibika.
Inasumbuanga.
Inasumbuanga. So anatengenezanga.
Ah, kwani mimi sina stima?
Anakujanga.
Ni stima gani, stima gani inakusumbua?
Kwani unakujanga kwangu daily? Yangu ya nyumba.
Stima gani ya mimi ndo niko na stima hiyo nyumba, kuona kuna mwingine pia kuna stima kwa hiyo nyumba.
Si ya nyumba yangu. Si huyu ni fundi. Wewe ni fundi wa stima?
Ni fundi wa stima gani? Mimi ndio fundi wa stima kwa hiyo nyumba wewe.
He. Haya ndio ujue leo huyu ni fundi wa stima.
We.
Alafu kuna huyu mtu ameseviwa na tu emoji twa tufarasi zinakimbia. Tu emoji twa farasi zinakimbia. Huyu ni nani? Hmm?
Huyu ni best wangu.
Na iko kwa archived messages.
Riaga.
Iko kwa archived messages.
Mimi naona hata hakuna haja kuendelea kusoma hizo vitu kama hizo. Huyu wacha nifikirie kwanza.
Ufikirie nini?
Na huyo mtu alianza kumchatisha akimwambia, huyu mtu ndiye alikuwa anamchatisha akimwambia, I hope our baby is doing fine. Akajibu ye.
Huyu ni baby gani huyo?
Si ati hivyo, si ati hivyo. Kaa tu chini.
Si unasikia tena hizi vitu kama hizo bwana?
Kaa chini, kaa chini.
Ndugu yangu. Utasikia utakubali ujinga kama hizo?
Okay, sikiza, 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 sikiza. Alisema huyo jamaa twa furazi anasema I hope our baby is doing fine. Akasema even right now is turning 7 years.
Uliniambia nani uko na mtoto wa 7 years?
Kwani ujuangi mtoto ana turn 7
Huyo mtoto ni wa nani?
Uliambia nani?
years? Ati wewe unajua mtoto anakuanga wa nani? Si mtoto unajua mtoto anakuanga.
Baba nani? Kaa tu chini nikusomea hizi messages saa hii zote.
Hata kuna haja endelea kusoma vitu kama hizo.
Acha, okay. Akamwambia okay. Akamwambia he is turning 7 years. Akasema okay, I'll be glad to be welcomed in his birthday party. I know I am always a responsible father and I will always be happy to be with you, my darling. I love my baby and my baby. Huyu ni nani?
Nani?
Baba mtoto. Baba mtoto.
Baba mtoto. Baba ya mtoto ni nani?
Ai, kwani hamjaijua?
Hmm?
Hamjaijua?
Ni nani?
Okay, wacha niendelee kusoma. Akamjibu hapa hivi. And guess what? I think I am pregnant again for you, my darling. Akatuma tu emoji za mzae, ndio hii. I think I am pregnant for you again, my darling. Unaziona? Angalia. Angalia. Huyu ni nani? We ni pregnant for nani? We ni pregnant for kwa huyu ama Collins?
Hebu sema ukweli, huyu mtoto ni wa nani?
Mzee, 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 mzee.
Sema ukweli. Mimi nitamuoa. Hebu sema ukweli, mtoto ni wa nani? Ni nani mwenye huyu mtoto?
Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa babake.
Mtoto ni wa babake.
Eh.
Babake ni nani?
Babake ni nani? Babake ni nani?
Sema.
Baba mtoto ni nani? Ha?
Baba mtoto huyu first born.
Cause hebu angalia hii namba.
Kwa nini?
Hii namba ni ya Collins. Hii namba ni ya Collins.
Kwani tena amejitokea wapi?
Hii namba ni ya Collins. Na Collins ndiye ananiambia hapana, si ati unaishi na manga.
Na anaishi na mang'aa kumbe nini? Wewe unakuwa umekurarua pesa yangu, wewe tutakuua.
Ah, unanijoga.
Hapana, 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 hapana. Anasema I think I am pregnant for you again. Huyu ni Collins. Cause huyu ni Collins. Hii ni namba ya Collins.
Kwani unajua ni namba ya Collins?
Hata WhatsApp, hii ni hata hii DP ndiye ameweka. We can confirm. Hii DP ndiye ameweka. Hii DP ndiye ameweka. We can confirm. Mzee, confirm.
Kuna haja ya confirm jibu kama hizo bwana.
Eh? Nikuulize. Collins, you are pregnant for Collins ama babake? Huh? You are pregnant for Collins ama babake?
Kwani huwezi ongea?
Na mbona ulikuja ukatudanganya sijui it is now several years hamjai onana na Collins? Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa Collins.
Mtoto ni wa Collins. Huyu mwenye umebeba sasa hii ni wa Collins. Mzee, Ndio hiyo, mtoto ni wa Collins.
Collins ni nani?
Collins ni mtoto wako.
Mlipatana wapi na Collins?
Collins anakujanga kwa nyumba.
Nyumba yangu.
Nyumba yangu.
Collins anakujanga kwa nyumba yako.
Kwa nyumba yangu. Ile mimi nalipa.
Nyumba yangu. Si mimi ndo naishi huko. Kwani wewe unakujanga huko daily?
Wewe hata kama unaishi unajua kulipa nyumba wewe.
Mzee, tufanyaje? Acha tu Collins amejiteteanga sana. Acha tuite Collins hapa, at least akuja confirm kama hii kitu ni ukweli ama huu ni Collins mwingine, si ndio? Wacha tuite tu Collins. Guys, the best thing you can do right now, just subscribe, like, share, comment. Until we meet again, we say bye bye.